Sometimes nasema afadhali hivyo, sababu kama angeanguka sisi wote tungekuwa tunalia, tunasema tumepoteza ndugu yake Yesu. Kwa hivyo sasa tumejua, na ndio maana tuko hapa, because we believe in unity and we believe in liberation. Sio ni ukweli? Your Excellencies, mimi hapa nasimama, naitwa Karungo wa Thang'wa. Karungo wa Thang'wa, seneta wa Kiambu, na mimi ni Mtungati. Mimi nafuata Riggy G akituambia twende hivi, tunaenda hivi. Saa hizi ametuambia tukuje hapa ndio tuungane na our sister Martha Karua, leo akianzisha upya chama chake cha NARC Kenya kiwe People's Liberation Party, na ndio maana tuko hapa. Lakini tumeambiwa hapa, let us remember not to forget that the government is weaponizing agencies. Let us remember not to forget they are weaponizing DCI to silence those who are criticizing the government. Let us not forget, let us not remember to forget that they have now started using other agencies like Kenya Power to bring down devolution. Because how can Kenya Power switch off light for hospitals in Mombasa, in Kiambu, in Nairobi? Sababu wanataka kuleta devolution chini. So we say we will stand together as a Senate, na ndio maana masenators tuko hapa, ndio tuseme lazima tutetee devolution. And I believe Martha Karua, the party leader of PLP, believes in devolution. Because without devolution, and they are threatening us with isolation, devolution ndio ya maana zaidi. Ndio wakithreaten isolation, tukuwe na magavana ambao wanafanya kazi. Ya mwisho, mimi nataka kuambia Gitungati, Riggy G mwenyewe ambaye tunafuata, endelea kuongea baba, endelea kuongea. Umetetea Martha Koome, ma CS wote wametumwa wapige picha na Martha Koome, ati ndio kuonekane hakuna shida. Umeongea kuhusu gold ambayo wanataka kuuza kule Sudan. Sasa wametengeneza sheria na iko mbele ya wabunge, na mimi nataka kuomba hawa wabunge muangalie hiyo bili imeletwa kwenye bunge ya gold. Wanataka kutengeneza kampuni zao waweke huko ndani. Hiyo tuangushe mapema na mapema asubuhi. Si mambo ndio hayo? And finally, finally, Martha Karua, PLP party leader, yeye amesimama, tuseme wote, si ni mama? Na tunajua ni mama, na anasimama kidete against the wrong government, na ni mama. Anaongea kidete against bad governance, na ni mama. Anasimama kidete against the oppression that we have in this country, na ni mama. Mimi nauliza wale wabunge ambao ni wanaume, ambao nyinyi wote mko pande ya Kasongo, mnafanya nini huko? Mulete longi zenu zote tupatie Martha Karua. Mulete atengeneze rinda. Na nyinyi mwanze kuvaa hizo marinda, sababu nyinyi mumeshindwa kutetea Wakenya. Lakini Mount Kenya tuko sawa, tuko na baba na tuko na mama. Mambo iko hivyo. Mimi sitapitisha hapo, nilikuwa nimeambiwa nialike maseneta wenzangu na naona tuko na Seneta Maanzo hapa. Wakuje, tuko na seneta.